Naongea na wewe. Kilichofanya ufike usimame hapo usiingie ndani ni nini? Haraka pita uingie ndani uje utambuke hapa. Wewe hawewe. Aya pita hapa uingie ndani uje utambuke. Sasa kinachokushtua hapo ni nini? Yaani mimi nakwambia upite uingie ndani, wewe unajishtua hapo. Empita uingie ndani.
Uzuri mwanangu, usiende huko, sio kuzuri. Huyo sio mtu mzuri, japo hukunijali, ila nakwambia usiende huko.
Yaani wewe mimi nakwambia unaanza kumtaja mamako. Ama kweli wewe umechanganyikiwa wewe. Naona laana tayari ishaanza kukamata wewe. Acha kuangalia hapo, nimekwambia ingia ndani. Yaani unafikia kuondoka au nisikilize wewe?
Habari yako?
Salama za leo.
Safi, kwema.
Kwema, haya, za mtokako.
Huko nitokako wala sio hakuko sawa kabisa. Mama, afadhali nimekukuta. Maana nilikuwa nipo katika matembezi yangu, najikuta nimetokea hapa na kuonana na wewe.
Ongea sasa nikusaidie hicho unachotaka wewe nikusaidie.
Mimi labda niseme jambo moja, kwa sababu naona hata hivi ninavyokuelezea na kuona upo kama katika yale mazingira yale yaliyopita kipindi cha nyuma. Lakini mimi ninachokuomba kwamba usifikirie yale yaliyopita, nisikilize mimi ninachotaka kukiongea hapa.
Hata kama hivyo nyinyi wakunifukuza mimi na mapanga, na mnajua kabisa pale kwenye msiba, mchawi huyo, mchawi huyo, mchawi huyo, uchawi huo ninautoa wapi mimi? Nyinyi watoto mlivyokuwa wabaya, hamkuwa na huruma kama huyu ni mama. Wapi? Eh? Yule alokafa ni mdogo wangu mimi, lakini nyinyi hamkujali hicho kweli.
Lakini mama, sijui hata nisemeje. Sijafanya mimi, aliyofanya ni kaka.
Hata kama mwanangu, wewe umeshindwa pale ulivyokakaa kuinuka kuja kunitetea, ulishindwa. Singekuwa mbwai na bora iwe mbwai. Wewe anadhalilishwa mama yako pale unakubali tu. Kama angekuwa mwingine angesema ngoja ninyanyuke kwanza nimstiri kidogo mama. Lakini wote mmekaa kimya, mimi pale nadhalilishwa. Mtoto yule akili ana. Eh? Haya, lile panga lingenipiga kichwani. Leo nimekufa. Ungemwomba nani ushauri?
Sasa pale mimi sio nyumbani kwangu, pale ni kwa kaka. Na ukija kuangalia maamuzi yote anayo kaka. Na ule msiba alikuwa ameubeba kaka. Umeona kitu iko? Alafu ukija kuangalia yule mwanamke ambaye anaishi naye ni hatari. Kiasi kwamba mtu unashindwa kusimama kama ndugu au kama mwanafamilia, kutokana yule kaka mwenyewe alikuwa amedhibitiwa sana na yule mwanamke. Wewe unadhani mimi nakusaidiaje hapo mamangu?
Na huyo kaka kwenye anatalukia wapi? Yuko dunia gani?
Kaka bwana, tangu nionane naye mara ya mwisho katika kwenye uchochoro ule mzee jua kali pale. Ndio tulionana pale mara ya mwisho ilikuwa vile, na hatukuonana tena mpaka sasa hivi. Ila tu kwa tetesi za watu ninavyosikia kwamba yule bwana sasa hivi kaanza kuchanganyikiwa akili. Ila bado sijaonana naye.
Basi na bado na bado yatankuta mengi. Lazi ya mama ni ngumu, hata kama mama mdogo naye anatoa lazi. Nakwambieni kabisa, lazi ni chungu kama subiri. Sio kama uchawi mnaofikiria nyinyi huo. Ewa anaofikiria yeye, mamdogo mchawi, mamdogo mchawi. Uchawi ni bora uchawi kuliko ni lazi. Kamfikishia huko ukimuona.
Tuondoke.
Haya, twende. Sasa wewe ulikuwa umetoka huko unaenda wapi? Twende huko.
Watoto nyinyi.
Naenda hivi.
Mzee.
Naam.
Asalamu alaykum.
Alaykum salaam, habari gani?
Salama kabisa.
Karibu.
Asante.
Za siku nyingi.
Nzuri.
Hatuonani mzee.
Nipo mzee.
Eh?
Nipo.
Uko wapi?
Si hapa hapa tu mtaani.
Kweli? Ah, sawa.
Sasa mzee.
Naam.
Mimi nilikuwa naelekea sehemu hapo.
Ndio.
Sasa nikapita mazingira haya nikaona kidogo nije nikusalimie mzee wangu.
Sawa sawa.
Bibi yupo?
Bibi yuko ndani. Lakini amelala.
Basi tuachane na hayo. Nimekuja hapa mzee wangu. Nataka unishauri kitu.
Kitu gani?
Ni swala la kawaida tu. Mfano ungekuwa wewe.
Ndio.
Yaani una mwanamke wako. Unamjali kwa kila kitu.
Ndio.
Pesa, mavazi, chakula, yani chochote anachokitaka.
Sawa sawa.
Unampatia. Nani na muda mwingine unakorofishana paka na ndugu zako kisa yule mwanamke.
Sawa sawa.
Lakini yeye hilo hajali.
Sawa sawa.
Hivi ungekuwa wewe ungefanya nini?
Aha, ni hilo tu. Sasa cha msingi na kushauri kitu kimoja. Huyo mwanamke hakufai, achana naye. Naelewa eh? Achana naye kabisa. Kama imetokea hivyo.
Hilo nimekuelewa mzee. Lakini kwa upande mwingine ningekuwa mimi kabisa. Mimi ningemmaliza, ningemuua mzee wangu. Mimi na roho mbaya sana.
Kumuua tena? Hapana. Usifanye hivyo kumuua. Kwa sababu kuna jela utaweza kuingizwa ndani.
Sawa babu, mimi ni ushauri tu nilikuwa nimejia kwako.
Haya sawa, basi ushauri wangu ndio huo, unisikize na unielewe.
Sawa, nimekuelewa. Akija basi bibi mwambie nilikuwa nimepita kuwasalimia.
Haina shida.
Haya. Mimi naondoka.
Haya, karibu sana.
Asante.
Unajua ndugu yangu, maisha kijijini yamekuwa magumu sana. Muhimu kupambana. Sema na hizi mvua zinavyonyesha hivi, vibarua vinajitokeza vingi sana yani. Sasa nimepata chanda mchanga kama hivi na fosi fosi hapa, uhakika. Alafu kuna shamba moja la kulima pale mzee nani yule? Hilo tukilipiga hilo, hilo hela. Sema hapa napambana pambana hivi nijichange nipate hata Vincent. Kama mtu akirudi hapa akute niko ndani ya 6 kwa 6 nipate godoro langu safi.
Mwanangu. Yaani umeanza vizuri, unamaliza vibaya. Yaani muda wote unamwaza Tausi tu yani. Yaani kila siku mimi nina matatizo. Kila siku ugomvi tuna shemeji yako. Yaani siku utasikia nimembamiza, nimemvunja vunja. Yaani ndio maana ananifanya nachukia mapenzi yani.
Hamna, sema nini nikwambie kitu? Wanawake ndio wanavyotaka hivyo. Wewe kugombana na shemeji kila siku nini? Wewe force tafuta hela. Hawa watoto wa kike wanapenda hela. Ukiforce tu mazingira ukipata hela, hata mtu mwenyewe anakuelewa. Hiyo safari za kwanza kwanza mjini, usijui kuanza kwenda mjini huko. Anaweza akazipotezea. Tutafute hela. Ila ukiona amekuzidi, wewe kubaliana naye uende mjini. Au kama vipi, wewe mwache aende, wewe baki kijijini hapa tuforce. Sema mimi mwenyewe maisha kijijini nimeachoka ndugu yangu. Hapa napambana nikipata vijisenti mjini naenda kuforce huko. So unajua unaona wenzetu akirudi huku mabisho kichizi yani. Tupambane mwanangu, mimi naenda kutafuta hela tena mjini huko. Hapa nikipata tu vijisenti uhakika.
Sasa mimi nimekuelewa. Haina shida.
Basi sawa rafiki yangu. Mimi nipo na force force hapa.
Basi sawa.
Fresh. Sema nani cheki basi au vipi?
Poa poa.
Poa.
Lazima nimepewa mimi na mama yangu. Kulewa nalewa mimi, mtu anakuja kuleta kero mama. Wewe unakuja hapo unaongea kitu, unanipangilia mimi hapo unasema mimi unaniletea ujinga ujinga. Maana nini sasa hiyo?
Hii noma kweli.
Noma eh? Wewe unajikuta ndo mwamba, unajikuta mwamba, unaita mimi noma.
Mimi nakwambia leo sikiliza, wewe usije ukanichukulia chukulia mimi poa simple. Kenge wewe. Wanakuja tu na roho mpumbavu ni unakuja sana. Ndio maana nini wewe kenge?
Habari witch doctor. Huku sio salama, yaani naona mambo yako tofauti kabisa yani. Maelekezo yote nimefanya, yaani kila kitu ulichonielekeza nimefanya vile vile, lakini yule mtu bado kaning'ang'ania hapa nyumbani, bado anarudi kama kawaida. Dawa nimefanya, yaani nimefanya vile vile kama ulivyonielekeza. Amerudi na katambuka, hakuna kilichomkuta. Na hicho ndo kinachonichanganya mimi, hata sielewi. Mbona hayawi? Mimi nachotaka yeye aondoke, simtaki humu ndani. Bado anarudi. Haya, nitakuja. Mimi sijui nilifanyaje ile jitu hili. Sipendi mimi kuliona.
Habari yako? Wewe unaonekana ni mgeni wa mitaa hii.
Ndio.
Unatokea wapi?
Natokea Rufiji.
Rufiji mpaka Dar?
Ndio.
Okay. Unajua mimi ni mwenyeji mitaa, yaani kitaa kizima hicho wananijua. Sawa, lakini sijawahi kuona mrembo kama wewe. Kiukweli umebarikiwa kinoma. Sijui tunaweza tukaongea kidogo.
Sawa, nakusikiliza.
Ya, yaani unajua nini? Mimi nimekuelewa. Yaani mimi sitaki kuzunguka mbuyu, sijui niende wapi nifike wapi. Yaani mimi nimekuelewa ile ile. Kama vipi leo leo tukamalizane. Yaani nimekuelewa kinoma yani. Sikufichi.
Ya Rabbi. Mungu nisaidie mie. La! Mungu wangu. Yaani mimi nakutafuta nyumbani kote natafuta kumbe uko huko. Wewe mtoto unalana? Nakuuliza wewe unalana?
Sasa bi mkubwa, kwani shida nini bi mkubwa?
We! Ishi hapo hapo. Yaani nimekuta mtoto wako vile bi mkubwa, bi mkubwa nini hapo? Maana yake nini? Wewe unakuja kusimama na mtoto watu, wewe una kazi? Una kazi na kuuliza? Unataka kumpa nini? Una hela wewe? Wewe si unafugwa tu pale kwenu pale. Alafu unakuja kusimama na mtoto wa mtu kichocholoni hapa.
Sasa hayo matusi bi mkubwa bwana.
Nina hiari ya kukutukana. Tena wewe mpumbavu, akili una. Wewe ukakaa na mtoto wa mtu huko kichocholoni huko. Tena wewe nakwambia ukome. Yaani mimi nitoka huko nikahangaike, nirudi, nipike, nimekuta ndani kuchafu. Wewe haupo, Yasimini hayupo, mmeenda wapi? Kumbe ndio mko huko. Tena Mungu tu ya Arabi kunipitisha njia hii, nikitaka kupita kule nikapita njia hii. Kumbe Mungu ndo ananivutia nije nione maafa haya. Yaani natamani nikufinyange vinyange nikutupwe tupwe niku. Yaani wewe hasira nilizokuwa nazo natamani hata hapa moyo utoke nikutupie wewe mbwa wewe. Maana gani haya? Nani unataka kufanya usafi? Rufiji ulikuwa hivyo hivyo. Basi na huko usitena, kesho unaondoka. Haukai hapa. Unaondoka nakwambia. Pumbavu mkubwa. Haurudi leo nyumbani. Lala huko.
Poa, baadaye bwana, ishakuwa noma.